Mambo vipi? Karibu sana kwenye kipindi kizuri cha Stage Light, kipindi ambacho kinakukutanisha katika engo ya muziki na burudani. Bana hii leo tutakwenda kukuunganisha kwenye kipengele cha muziki wa nyimbo za injili ama gospel, ambapo hapa hii leo nitakwenda kukukutanisha na msanii chipukizi ama underground ambaye yeye anatumia kipaji chake katika kuinjilisha kwa njia ya nyimbo za injili. Kumbuka anayekuongoza kipindi hii kwa siku hii ya leo naitwa mtangazaji wako Neema Theonest. Hivyo basi twende sambamba toka hapa mwanzo mpaka pale tamati. Na moja kwa moja niko na msanii wangu hapa. Habari yako kaka?
Salama.
Unaitwa nani kwa manufaa ya mtazamaji wangu?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Alex Mkotyo. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Wow, Bwana asifiwe.
Amina.
Alright, niko na Alex kwa upande wake kama alivyojitambulisha ameokoka na mpenda Yesu, lakini unafanya injili kwa njia ya nyimbo, si ndio?
Ndio.
Hebu tuambie kwa haraka haraka safari yako ya kufanya uinjilishaji kwa njia za nyimbo ya injili uliweza kuanza lini na ilikuwaje mpaka ukatambua kwamba mimi nina kipaji cha kuimba, tena kuimba katika engo ya nyimbo za injili kwako?
Mimi kwa kweli kusema kweli kipaji cha uimbaji nimeanza kuimba 2024.
Okay.
Na namshukuru Mungu kwa kuweka kipawa ndani mwangu. Kwa hiyo kuanzia 2024 mpaka 2025 namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji mpaka sasa hivi nimesha rekodi nyimbo zipatazo 6. Kwa hiyo hilo namshukuru Mungu.
Okay.
Ila ambazo nimesha shuti ni nyimbo 2 ambazo ziko tayari.
Okay. Alright. Kama ulivyomsikia safari yake ya kuimba nyimbo za injili alianza mwaka 2024, mwaka jana, si ndio? Okay, hongera sana kwa hatua ambayo umefika mpaka hivi sasa. Umeshakwisha toa nyimbo 2, kwa kweli nikupongeze.
Amin.
Lakini pia mbali na hapo, hebu tuambie licha ya nyimbo 2 ambazo umeweza kuzitoa, kipindi unaanza ilikuwaje? Ni kwamba licha ya kusikia ule msukumo wa ndani, kulikuwa kuna watu ambao ni marafiki zako au familia au mchungaji alikufuata akakwambia, yani kuna yale mazingira ambayo aliyatengeneza kwako ama akakumotivate zaidi ukaenda mbele? Ni watu gani waliohusika katika nyanja zile za mwanzoni wewe kuchipua zaidi?
Mimi kwanza nilianzia kwenye kwaya ya vijana.
Okay, hapo.
Nilienda tukarekodi wimbo mmoja. Baada ya hapo, lakini kabla ya hapo tayari mimi kipawa kilikuwemo ndani mwangu.
Okay.
Kwa hiyo tulivyorekodi ule wimbo, ule wimbo ukafanya vizuri.
Okay.
Namshukuru Mungu ukapokelewa vizuri. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye kwa vijana, mimi sasa ndo nikaanza kurekodi nyimbo zangu binafsi.
Alright.
Lakini pia umegusia kwa habari ya labda mchungaji alinitia vipi moyo. Mchungaji wangu namshukuru Mungu alinitia moyo. Alinitia moyo kwa hivi. Alisema ukifanya jambo lolote hauwezi kushindwa.
Okay, yeah.
Kwa hilo kwa mchungaji wangu nililishika na alifanyia kazi mpaka hii leo.
Alright. Chimbuko kubwa ni kutoka kwenye kwaya ya vijana mpaka hii leo tunamuona amesimama na yuko hivi alivyo. Hebu tuambie, umesema umeshatoa nyimbo 2, si ndio?
Ndio.
Hebu unaweza ukatupa majina ya nyimbo hizo, zinaitwaje? Lakini kumbuka hapo mwishoni nitakupa nafasi ya kututajia katika mitandao ya kijamii mtu anakupata kwa jina gani, na akiingia YouTube atafute nini na nini na nini. Kwa sasa hivi tuambie hizo nyimbo zinaitwaje, na nitakupa nafasi pia ya kuimba live ili mtazamaji aweze kuona kipaji chako ambavyo kilivyo na ambavyo unakitune vizuri kwa lengo la kupeleka injili. Karibu.
Amina, mimi nyimbo yangu ya kwanza ni Shangilia kwa Bwana.
Okay.
Ambayo sasa hivi iko mtandaoni na inafanya vizuri. Na nyimbo yangu ya pili Nitakufuata Yesu.
Okay. Shangilia kwa Bwana, Nitakufuata Yesu. Tuanze na Shangilia kwa Bwana. Unaweza ukatupa mdondoko kidogo ama kipande kifupi cha wimbo huo kwa mtazamaji wetu aweze kufahamu zaidi kwamba tunachokizungumzia kipaji tunamaanisha.
Amina. Shangilia kwa Bwana. Tutaenda kuimba.
Okay.
Shangilia kwa Bwana tumeupata wokovu. Shangilia kwa Bwana tumeupata ushindi. Wamama wote shangilia, wababa wote shangilia, vijana wote shangilia. Hivyo.
Asante, nadhani shukrani sana. Nadhani pia mtazamaji ameweza kuona kwa namna gani ambavyo umeweza kufanya vizuri katika record yako, si ndio? Na umesema wimbo wa pili unaitwa?
Wimbo wa pili unaitwa Nitakufuata Yesu.
Okay, naomba utupe mdondoko wa Tunamfuata Yesu hapo kwenye huo wimbo, kipande kidogo tu kwa ladha ya mtazamaji kuendelea kupata chachu kukutafuta kwenye mitandao ya kijamii.
Ndiyo. Nitakufuata nyuma yako Yesu, sitakuacha milele.
Nitakupata nyuma yako Yesu, sitakuacha milele.
Nitakufuata nyuma yako Yesu, sitakuacha milele.
Nitakupata mtetezi wangu, sitakuacha milele.
Nitakufuata nyuma yako Yesu, sitakuacha milele.
Nitakupata maishani mwangu, sitakuacha milele.
Nitakufuata nyuma yako Yesu, sitakuacha milele.
Hivyo.
Asante sana kwa kweli, hongera sana.
Amin.
Licha ya kusema tuimbe bila mziki, bila gitaa, bila kinanda, kwa kweli unafanya vizuri sana. Nadhani pia mtazamaji ameweza kulishuhudia hilo kwamba kwa kweli kwa namna moja ama nyingine injili inasonga mbele, hasa katika upande wa nyimbo. Mimi nikupongeze sana kwa kazi nzuri.
Amin.
Lakini mbali na hapo, hebu naomba tusikie mapokeo ya nyimbo zako yamekuwaje? Toka umetoa wimbo wa kwanza, mapokeo yalikuwaje kwa watu mpaka ukatoa tena wimbo wa pili, na sasa hivi umesema kuna nyimbo 6 lakini 2 umezitoa. Mapokeo kwa watu yako vipi?
Mapokeo kwa watu ni mazuri. Nashukuru Mungu, hilo jambo nashukuru sana kwa Mungu. Mapokeo ni mazuri. Hayana, yani siwezi kusema kwamba ni mabaya, ni mazuri sana.
Okay.
Na tumaini yani mpaka mbeleni yatakuwa ni mazuri zaidi ya haya. Hicho ndio jambo ambalo na mimi namshukuru Mungu.
Okay, ulipotoa nyimbo ya kwanza kanisani walipokeaje? Ama ulivyomshirikisha mchungaji? Kumbuka mchungaji alikupa neno ambalo likakusukuma zaidi. Ulipotoa wimbo wa kwanza, mchungaji akafahamu kwamba kijana wangu ametoa wimbo. Ilikuwaje? Aliupokea vipi? Na ushauri gani zaidi alizidi kukupa, ama pia watu wengine waliweza kukusupport vipi, labda kifedha na vitu kama hivyo, katika hizo nyimbo za awali ulizozitoa?
Wimbo wangu wa kwanza Washangilia kwa Bwana, ule wimbo ulipokelewa vizuri. Tena nashukuru Mungu kanisani waliupokea vizuri sana na walinitia moyo, na kwa maombi yao pia yalinibeba, yalinifanya kile kipawa changu nizidi kukipalilia, nizidi kufanya kuzalisha zingine.
Okay.
Hiyo jambo ndo ambalo mimi namshukuru sana Mungu.
Okay, kwamba licha ya mtu kusema unaweza, pia wanakuombea.
Wananiombea.
Ya, jambo zuri kabisa. Kwa maombi kumbe ni silaha ya kukusaidia wewe kufika ama kwenda mbali zaidi na kufika zaidi sehemu nzuri.
Ndio.
Alright, hebu tuambie pia katika harakati za kutunga, kuimba, kwenda studio, changamoto kubwa ambayo unakutana nayo ni ipi, ukizingatia wewe ni msanii wa nyimbo za injili ama gospel, lakini bado chipukizi ama bado underground? Changamoto ni zipi ambazo unakutana nazo?
Changamoto ukiwa mgeni, maana yake kila jambo unakuwa hujui. Kwa hiyo changamoto unazokutana nazo labda nyimbo kutoka kwa wakati. Kwa hiyo inabidi uwe mvumilivu. Unakuwa mvumilivu kwa sababu pia kitu kizuri kinataka muda.
Okay.
Jambo ambalo nilikuwa mwanzo linanisumbua, labda hivi kwa nini inakuwa hivi? Nilikuwa sijaelewa kwamba kumbe kila kazi nataka uwe na muda, ipe muda ili kizaliwe kitu kizuri. Kwa hiyo nilivyolijua hilo sisumbuki tena.
Okay.
Namshukuru sana Mungu, hiyo changamoto niitambua, basi hakuna nyingine zaidi ya hiyo.
Kwa hiyo kuna upande wa muda ni kwamba unaingia studio unaimba nyimbo, si ndio? Alafu producer anakuambia kwamba subiri, au inakuwaje?
Yani pale unapofika lazima urekodi, ukisha rekodi lazima aifanyie kazi. Hapo unaweza kumpa hata wiki 2 akafanya kazi, unampa tu muda mzuri na afanye kazi kwa kurelax.
Okay. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba kumpa muda sasa ma producer kutengeneza kitu kizuri. Kwa hapo awali ulikuwa unafikiria kwamba ukishaingia studio unapata nyimbo hapo hapo, lakini baadaye ulivyoenda ukawazidi kujifunza kwamba lazima issue kama kuvumilia ili kazi itoke vizuri, uwe nayo hiyo kitu ndani ya moyo, si ndio? Alright, kwa changamoto nyingine tofauti na hizo?
Changamoto nyingine tunayopitia, mimi nayoipitia kama mimi, kuna ile hali ya kuvunjwa moyo na watu wako wa karibu. Anaweza akakuvunja moyo akasema, bwana hivi kwa nini tu usiache?
Kwani unafaidika nini kupitia huu mziki? Mbona hakuna unachopata? Sasa kwa sababu mimi namjua anayemtumikia, mimi naona kuna manufaa makubwa sana. Kwa sababu mimi achana na mafanikio, kitendo cha kumwimbia Mungu mimi kwangu ni mafanikio, kwa sababu najua kesho mbinguni kuna malipo yake. Kwa hiyo changamoto nyingine ni hiyo, ni kuvunjana tu moyo. Lakini hakuna changamoto nyingine zaidi ya hiyo. Zingine zipo japo sio kubwa.
Alright. Katika changamoto ya kuvunjwa moyo umesema umeipitia, si ndio? Wewe licha ya kukutana na mazingira ya kuvunjwa moyo, unafanya kitu gani? Ama unakuta bani mtu wako karibu anakuambia wewe huwezi, lakini wewe reaction yako inakuwaje? Ama unaweza kujijenga vipi kukabiliana na mazingira ya negativity ili mwisho wa siku uweze kufanya vizuri?
Mimi nikikutana na mazingira kama hayo, kwanza nasikiliza ndani. Unajua ili yeye apate kusema mimi siwezi, manake kuna kitu kakiona. Kwa hiyo mimi ninachokifanya naangalia mapungufu yangu kwamba wapi nakosea, wapi nitengeneze. Kwa hiyo mimi mtu anayenikosoa nampenda kwa sababu ananifanya kipaji changu nizidi kukipalilia ili kiwe na muonekano ambao unatakiwa.
Okay.
Kuliko kusema unaweza kumbe siwezi, inakuwa ni changamoto kidogo.
Kwa unapokea amini maoni ambayo yanakujenga zaidi.
Mimi napokea tena hasa yale wanaosema kwamba we huwezi. Mimi yale ndo nayapenda kwa sababu yale yananipa nini?
Okay.
Yananipa mimi nguvu ya kuendelea kufanya,
Ya kuona kwamba sehemu gani niboreshe zaidi.
Sehemu gani niboreshe ili niweze kuendana na jamii au kuendana na watu vile wanachokitaka.
Okay, sawa. Alright, mtazamaji, nipo na msanii chipukizi kabisa katika engo ya nyimbo za gospel ama nyimbo za injili. Tumemsikiza mengi kutoka kwake, ameweza kuzungumza vitu vingi sana, ameweza kuzungumza changamoto ni zipi, alianza vipi na hii leo nyimbo ngapi ametoa, tumeweza kuzisikiliza akiimba live, lakini pia rekodi zake nadhani umeweza kuzisikiliza katika screen yako. Lakini mbali na hapo, licha ya changamoto na vitu kama hivyo, hebu tuambie kwa manufaa ya mtazamaji wangu kwamba kitu gani ushawahi kipata, hujawahi kukipata toka kabla hujaingia na sasa hivi umeingia kwenye tasnia ya gospel, ukipata yaani ukajifeel kwamba kweli na feel proud ama najivunia kuwa mwimbaji wa gospel. Ni exposure gani ama fursa gani ushaipata ndani ya nyimbo za injili ama kumtumikia Mungu katika hichi kitengo?
Mimi kitu ambacho nimekipata katika uimbaji. Jambo la kwanza, kila jambo nalolifanya linakuwa halifeli. Hivyo najua kabisa kwamba niliye naye ni mkubwa na hiki kipaji amekiweka yeye Yesu. Kwa hiyo ndio maana kila jambo mimi na kwangu nakuwa ni jepesi. Hakuna jambo ambalo linakuwa gumu kwa sababu unayemtumikia ana nguvu. Kwa hiyo najivunia, sipungukiwi kwa sababu Yesu yuko ndani mwangu.
Hupungukiwi katika engo la uchumi, engo la kiroho. Okay, basi ni jambo zuri sana. Mimi nikupongeze maana kila ambao unalifanya ama unajishughulisha nao lazima tuone matokeo. Na kama matokeo yake ni kwamba kila ambao unalifanya linafanikiwa, basi ni hatua nzuri ya kumshukuru Mungu, lakini pia ni motisha nzuri kwa wale ambao wana kipaji kama cha ndugu yetu hapa cha kuimba nyimbo hasa upande wa gospel, naweza wakawa motivated ama wakapata motisha ya kufanya vizuri zaidi, mwisho wa siku akafikia katika nyanja nzuri. Hebu tuambie, unajiona wapi katika miaka 5 ijayo katika yengo ya kumsifu Mungu ama kumtukuza kwa njia ya kuimba nyimbo za injili ama gospel?
Mimi kwa kweli najiona sio miaka 5 tu. Ni chini ya miaka 5. Kwa miaka 5 ni mbali sana. Yaani tuseme tu labda ndani ya miaka 2 nitakuwa mbali kwa sababu niliye naye ana nguvu. Kwa hiyo ninachokiamini, ninachokifanya, yeye yuko nyuma yangu, mimi niko mbele. Ananitumia tu kama chombo. Kwa hiyo naamini hata miaka 5 ni mbali sana. Yaani kwamba nitapiga hatua kubwa ya kumwimbia yeye kwa sababu namtangaza yeye, sijitangazi mimi, namtangaza yeye. Kwa hiyo naamini ndani ya miaka 2 tu nitakuwa mbali sana.
Okay, sawa. Lakini pia kuna watu ambao wanakutazama, wanatamani kusikia vitu vingine tofauti ama wanatamani kusikiliza ni kitu gani.
Umeandalia kwa hivi karibuni, tofauti na zile nyimbo mbili ulizoziachia, ni kitu gani watarajia mashabiki zako ama watu ambao wanakufuatilia sana kwenye nyimbo zako za injili?
Baada ya kuiachia hii Nitakufuata Yesu, kwa sababu si nilianza na Shangilia kwa Bwana, nikaja Nitakufuata Yesu. Sasa hivi watarajie kupata wimbo ambao unaitwa Furaha. Nina furaha. Nina furaha kumpata Yesu.
Wow.
Kwa hiyo huo pia watarajie kuupata hivi karibuni.
Nina furaha Wow.
kumpata Yesu.
Kwa hiyo hicho ni kibao ambacho kinakuja jamani, mtazamaji, kwa upande wa ndugu yetu hapa, kwa wale ambao wanafuatilia lakini pia wanatamani kusikiliza zaidi vibao gani vya nyimbo za injili ambazo anatuandalia ama anatarajia kuvifanya hapo karibuni. Kwa kumalizia kabisa, ushawahi kufikiria kufanya korabo na wasanii wengine wa nyimbo za injili ama ushawahi kuwafuata hapo kabla na ilikuwaje?
Kwa kweli mimi sijawahi kuwafuata. Ila kuna baadhi ya wasanii natamani niwafate. Ila mpaka nipewe kibali na Mungu. Kwa sababu unaweza ukamlenji niimbe naye. Alafu kama hujapewa kibali na Mungu, manake ile mawazo yako yanaweza yakafelishwa. Kwa hiyo lakini mimi natamani, na mimi sibagui msanii wa kuimba naye kwa sababu tunamtumikia mmoja. Kwa hiyo sibagui. Hicho tu ndio jambo ambalo mimi na malengo nalo kwa mbele kwamba mtu yeyote naweza nikaimba naye isipokuwa tu awe anamtumikia Yesu.
Okay, sawa. Kwa hapo mbele unatarajia kuwashirikisha wasanii wengine ili mfanye kazi kwa ubora?
Nitawashirikisha.
Alright. So adapta kabisa. Na kwa kumalizia kabisa, tuambie una ushauri gani kwa vijana ambao wanakutazama hivi sasa? Kuna watu wana kipaji kama wewe wanajua, lakini wakifikiria kuanza, mimi naona wanafikiria kama wanatumia gharama nyingi, ama wanahitaji kuweka budget kama ya laki ngapi, milioni ngapi, ili waweze kufanikisha vile vipaji ambavyo Mungu kaviweka ndani mwao. Una ushauri gani kwa wasanii kama hao, hasa upande wa gospel ambao wanatamani kufanya zaidi ama kufika hapo ulipo na zaidi? Unawashauri kitu gani hasa vijana?
Mimi kwa vijana wenzangu nawashauri kwanza wasikubali kushindwa. Jambo ambalo wanatakiwa walikatae, yani usikubali kushindwa. Hiyo kwenye maisha yako ya kawaida, hiyo kwenye uokovu, hiyo kwenye kumwimbia Mungu. Yaani swala la kushindwa achana nalo. Na kuhusu kianzio, umeniuliza kuhusu kianzio kwamba awe na bei gani, awe na milioni, awe na 300,000 au laki ngapi. Kwa sababu kianzio sio lazima uwe na milioni. Kianzio ni wewe mwenyewe kukubali kumtumikia Yesu. Ukikubali kumtumikia Yesu, hicho ndio kianzio. Achana na mambo ya hela. Kwanza uhakikishe kwamba hii huduma amenipa Yesu, basi Yesu atafungua mlango. Na Yesu atafungua mlango wa kukupa watu ambao wanaweza wakakushika mkono kwa ushauri, kwa nini atakusaidia hivyo.
Okay, sawa. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mtu aanze aonyeshe kipaji chake na baada ya hapo wale watazamaji watamsupport, si ndio? Wale watu ambao wanaangalia kazi yake.
Yaani kwamba yeye asiweke tumaini kwa watu. Yeye aweke tumaini kwa yule ambaye amempa kipaji. Akiweka tumaini kwa yeye yule ambaye ameshampa kipaji, maana yake yule mtu atafungua kama ni milango ya fedha, atapata fedha, ataenda kurekodi, atashuti hivyo. Lakini ukianza kutumainia watu, unayemtumainia kumbe baadaye asifanye nini? Asitekeleze yale unayoyatumainia, baadaye utaanza kujenga nini? Lawama. Lakini ukimtumainia Mungu, utafanya kazi zako, utapata hela, utaenda kurekodi na Mungu atafungua milango kwa sababu anajua nia ya ndani mwako. Kwa hiyo naamini mimi Mungu hawezi kujifelisha yeye mwenyewe. Lazima atakushika mkono, utafanya kazi yake vile anavyotaka. Na wewe kweli ukishaipata ile hela, mfano ukimuomba Mungu, Mungu naomba nipe hela nikarekodi audio, na Mungu hajaacha akakupa. Sasa unajua watu wengine huwaga wanakuja kukosea kitu kimoja. Yaani mtu anafunga na kuomba, Mungu naomba nipe hela niende nikafanye nini, nikarekodi wimbo. Kweli Mungu anasikia maombi yake, anampa ile hela. Baada ya kumpa ile hela, yeye anaenda labda kupangisha chumba, anapanga chumba. Maana yake hapo tena unakuwa umeshafanya nini? Umeshaenda kinyume na makubaliano. Sasa ile hela baadaye inaanza kukutesa.
Lakini kama utasema naomba hii hela nikarekodio wimbo, Mungu akakupa ukaenda kurekodia kweli wimbo, maanake Mungu anaangalia dhamira, kumbe huyu mtu kumbe ni mwaminifu, anazidi kufanya nini?
Kubariki.
Kubariki na anazidi kufungua milango mingine.
Okay, sawa. Basi nashukuru sana. Nadhani kwa mtazamaji sasa yule kijana ambaye anatamani kuanza kufikia kama mtumishi wa Mungu hapa alipofikia, ameweza kupata ABC za nini cha kufanya. Kwanza anza, lakini pia mtegemee Mungu. Kumbuka mtegemee mwanadamu amelaaniwa. Mwisho kabisa tuambie katika mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani ili watu waweze kukufuatilia zaidi na kuona kazi zako?
Mimi mitandao ya kijamii napatikana karibia yote, Facebook.
Facebook kwa jina gani?
Alex Mkotyo. Na YouTube Alex Mkotyo, TikTok Alex Mkotyo, Instagram hivyo hivyo.
Kwa ni mtu andika tu Alex Mkotyo.
Alex
Okay, sawa. Alex Mkotyo unampata katika mitandao yote ya kijamii, YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, unampata na kuona kazi zake. Mimi nikushukuru sana Alex kwa muda wako, lakini pia kushiriki nasi katika kipindi hiki adhimu kabisa ambao tumeweza kujifunza vitu vingi sana, hasa kwa wale ambao ni chipukizi wasanii engo ya muziki wa injili ya magospel. Nikushukuru sana na nikutakie kila la heri, na natazamia kukuona mbali zaidi na ukifanya kazi kwa ubora zaidi. Asante sana mtazamaji. Kufikia hapo tumefikia tamati mwa kipindi chetu kizuri kabisa. Kumbuka hii leo tulikuwa na msanii Alex ambaye tumeweza kujifunza naye vitu vingi sana, hasa alipoanza, ushauri wake umeweza kuusikia. Tuanze na tumshirikishe Mwenyezi Mungu. Kufikia hapo nimefikia tamati. Kumbuka leo kuongezea gurudumu hili la kipindi hiki, naitwa mtangazaji Neema Theonis. Tukutane tena muda na wakati ujao. Okay. Tumemaliza.